Wanaharakati TV.
Yaani mwanamichezo mwenzangu, jina langu naitwa Joyce Mdete, kiungo mshambuliaji mwenye spidi ya chita ni wapo dimbani. Leo tuko hapa TFF kuelekea mchezo wa kesho, mechi ya ufunguzi wa ligi ngao ya wahisani, Simba dhidi ya Yanga, lakini Yanga ndo mwenyeji wa mchezo. Tusikilize kila mtu na tambo zake, pande hizi zote mbili zinatambiana hapa. Hapo tutawasikiliza makocha wa pande zote mbili, Yanga dhidi ya Simba, na pia vile vile manahodha wa mchezo hawako nyuma, nao watatoa tambo zao.
We preparation this game. It's a big game, the first official game in Tanzania, Super Cup. Sure, only one game, 90 minutes. Also, we preparation that game normally, nothing special. It's a derby, but more important for the players to understand it's a very hard game, also physically, emotive, psychology game. And I hope my team be ready tomorrow to respond that big game and hope it's be good result for us. Kabyle, also derby. Also in the Saudi, we play with Al Hilal, with Nassr, big game. The big game is for the big player who decide it's a player. Many times the tactic, it's not too much important. It's important how player have inspiration for the day of the big game, how he feels that game, and sure in this game decide small details, maybe one free kick, maybe one corner, one small details, because it's a two big team, two team more famous in the Tanzania, and also it's a derby, and I hope the fans, the comportment of the fans is be very good, and we see one big game and the win the best team, and I hope it's be my team. No, the games, each game is one story. It's not important. Yanga win, draw or lose, that is the presentation game. Important my team to win and play good, not too much good, but play good. But I think it's a different game, different motivation, because the Super Cup, you play for one title, and the friend game is different friend game, the different charge of the psychology, different charge emotive, and different charge physical. It's not important our two results before this game.
Kwanza kiujumla tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu kwa asilimia kubwa. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwa mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri. Tunajua tunaenda kukutana na wapinzani ambao wazuri, tunawaheshimu wapinzani kwa ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku tunaamini kupitia uwezo wetu sisi kama timu kwa tuna timu nzuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuisupport Simba yao, waweze kuja kusupport wachezaji wao. Tunaamini kesho tutawawakilisha vizuri ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa kesho utakuwa ni moja ya mwanga ya msimu jinsi tunavyoanza, kwa sababu tunajua tuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho kuna umuhimu mkubwa sana wa kushinda ili kutupa wenyewe confidence sisi kama wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote kwa ujumla, wapenda mpira kuja kuona burudani. Tutaonyesha mchezo wa kizalendo kwa wapinzani wetu. Kikubwa tutamwomba Mungu wa upande wetu ili tuweze kufanya vizuri. Asanteni. Ni maandalizi tuliopata kupitia walimu wetu ni maandalizi sahihi kwa mchezo ambao tunaenda kucheza. Uzuri kwa wachezaji wengi waliokuja kwa msimu huu, wengi ukiangalia ni wamecheza vilabu tofauti na vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao wamepevuka na wachezaji wanaojielewa. Kikubwa sisi kama wachezaji tunapeana morali tu ya kawaida kwa kuonyeshana huu mchezo, umuhimu wa mchezo kushinda ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu na tuweze kuanza msimu huu vizuri. Kwanza hatufikiri sana kwa mchezo uliopita kwa sababu kilichopita kimepita, lakini naamini ni moja ya funzo kwetu. Tulipoteza, hatutegemei kupoteza na hatuna nia ya kupoteza. Kikubwa tunaenda kupambana, kama nilivyosema, tunahamasishana sisi wachezaji tuweze kufanya vizuri. Ni mchezo muhimu kwetu sisi wachezaji kutupa confidence. Ni mchezo muhimu sana kwa kuweza kuwapa confidence mashabiki wetu pia Na mchezo muhimu sana kwetu kuweza kufungua msimu wetu tukiwa tumeanza vizuri.
Techniquement pour le match de demain.
Asante sana. First, je voudrais souhaiter le bienvenu au coach Zoran en Tanzanie. Un si beau pays, un peuple extrêmement gentil. Et je le souhaite qu'il soit heureux ici et qu'il reste le plus longtemps possible.
Anamkaribisha kocha Zlatan Tanzania na kumtakia kila laheri na kumtakia akae pia kwa muda mrefu, sababu mashabiki wa Tanzania, they are very fantastic kwenye mpira.
Pour ce qui est de match de demain, je suis vraiment très très heureux et je me sens privilégié de pouvoir vivre, je crois, mon sixième ou septième derby contre Simba. C'est pas le premier, c'est pas le deuxième, c'est pas le troisième, c'est vraiment donc un derby fantastique en Afrique ici, je l'ai déjà dit auparavant. Et je me sens heureux, fier et surtout privilégié d'être un entraîneur africain et pouvoir vraiment vivre ce magnifique derby, sixième fois, peut-être sixième fois dans ma carrière.
Kuhusu mechi ya kesho, ana furaha kubwa kwa kuwa kocha ambaye atacheza mara ya sita kama akosee dabi. Ni moja pia anaojivunia kwa katika makocha wa Afrika ambaye amecheza dabi nyingi Tanzania, ambao ni dabi kubwa ya Afrika pia dabi ya Tanzania. So ana hiyo furaha kuhusu kuwa mojawapo katika wale ambao wamecheza kwa muda mrefu dabi ya Tanzania kama mara sita.
Sisi kama wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri. Wachezaji wote mpaka sasa hivi hakuna mwenye majeraha zaidi ya Kambole, lakini pia anaendelea vizuri. Tuna imani mechi hiyo tutafanya vizuri, tutakuwa mchezo mzuri. Tunakaribisha yote muweze kuja na mashabiki, na imani tutapata ushindi katika mechi hiyo. Kwa hiyo tumepoteza mchezo katika mechi ya kirafiki, lakini sisi kama wachezaji hamna lolote lilotuathiri, maana sio mara ya kwanza kupoteza. Hata mwaka jana tumepoteza hivyo, lakini tumekaa vizuri, tumepambana, tuweza kuchukua kombe. Tuna imani sisi kama wachezaji hatujapoteza kisaikolojia, tupo vizuri na imani mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi bila wasiwasi.
Wanaharakati TV.